Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hesabu za 18-19 Halmashauri ya Mji wa Tunduma ilipata hati safi, yani inayoridhisha.
Hii ni halmashauri makini, ina watendaji makini, ina madiwani makini. Kweli tuseme ukweli, mnachapa kazi. Mnachapa kazi, mmechapa kazi vizuri sana, na nimeona msukumo wenu kwenye masuala ya maendeleo ya watu, na ndicho serikali ya awamu ya tano inachosisitiza. Sisi hatuangalii kulia kushoto, sisi tunataka kwanza maendeleo ya wananchi. Niwapongeze kwenye makusanyo, makusanyo mazuri sana. Sina hofu na Tunduma, mkurugenzi, hongera sana. Mpaka kufikia tarehe ya leo mna 112%. Kufika tarehe 30 hatutafika 200. Kwa kweli mimi nimeenjoy kufanya kazi na nyinyi. Ingekuwa amri yangu mimi Mwangela, ningesema hili baraza lije endelee nalo. Lakini sasa mimi sipigi kura mimi peke yangu. Mwenyekiti anajua sipigi kura mimi peke yangu. Kwa hiyo wapo wananchi wanaowapima, wapo wananchi watasema huyu ndio, huyu sio. Basi. Kwa hiyo tunawaachia wao waamue. Ni vizuri sana katika maisha ya mwanadamu, katika hali zozote uwe unasoma situation, hali ikoje? Nataka kufanya biashara, hali ikoje? Nataka kuwa mwalimu, hali ikoje? Nataka kuwa diwani, nataka kuwa mbunge, pima hali. Kwenye maandiko wanasema hesabu gharama, si ndio Biblia inavyosema? Hesabu gharama kabla hujaanza kujenga nyumba. Niwapongeze sana kwa kupata hati safi, na ndio maana tunasema kwamba tulikuwa na baraza makini na tulikuwa na watendaji pia wa halmashauri wataalamu makini.
Yale marekebisho au maelekezo tutakayopewa na CAG tutatekeleza kwa mujibu wa jinsi alivyotuelekeza. Nishukuru kwa ujumla serikali kuu, kwa maana ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa maelekezo na miongozo mbalimbali ambayo wanaendelea kutupa hadi kutufanya sisi Tunduma tuwe timu ushindi. Tunashinda katika kila nyanja, ni kutokana na maelekezo na miongozo na ushirikiano mkubwa tulionao baina yetu sisi halmashauri na serikali kuu pamoja na idara zingine za serikali. Kwa namna ya kipekee ni kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na Makamu Mwenyekiti kwa ushirikiano mkubwa. Tumeiongoza halmashauri hii kwa kipindi hiki mpaka leo tunahitimisha kikao chetu hiki cha kisheria cha mwisho, ni kutokana na ushirikiano wa karibu ambao tumeuonyesha, na ndio maana tumefanikiwa katika mambo mengi. Lakini kwa namna ya kipekee ni kuwashukuru wote waheshimiwa madiwani kwa ushirikiano ambao mmetupa sisi watendaji wa halmashauri ya mji Tunduma. Kwa kweli nieleze kutoka ndani ya moyo wangu, tumepata ushirikiano mkubwa sana ambao sikutegemea mimi binafsi. Kwa namna ya kipekee ni wapongeze watendaji wenzangu kwa maana ya wajumbe wa management ya halmashauri ya Tunduma. Bila hawa mimi nisingeweza kufanikiwa, na bila hawa sisi Tunduma tusingeweza kufanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100 katika mambo mengi ambayo tunayafanya. Mimi nawaambia, mimi niko tu hapa juu, lakini kila mtu kwa taaluma yake hapa amefanikisha kwa mkate wake, kwa kipande chake kwa zaidi ya 100%.
Ni kikao chetu cha mwisho kama nilivyosema mwanzo, lakini tunaamini mwisho wa safari ni mwanzo wa safari nyingine. Kwa hiyo hapa nafikiri watu wataingia kwenye kindumbwendumbwe, wale ambao vyama vyetu vitatupa ridhaa au havitatupa, lakini kwenda kwenye kuwauza wale ambao watatangulizwa, Tuko tayari kupewa kazi hizo na vyama vyetu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kipekee nianze kwa shukrani za kwako kipekee kwa namna ulivyoendesha mkoa huu na unavyoendelea kuendesha. Naamini kama ulivyosema misuguano ya midogo midogo haikosekani, lakini mwisho wa siku inatatulika. Kwani umetupa ushirikiano mkubwa sana tukiwa madiwani, lakini pia nikiwa kama mwenyekiti, nikifika pale kama kuna jambo lolote hukusita kunipokea, lakini na kuniambia hiki mnatakiwa mkafanye 1 2 3 kwa kufuata sheria. Lakini Mheshimiwa DC, pia nikupongeze wewe kama nilivyosema mwanzo kwa kuendelea kuzisimamia wilaya hizi mbili na halmashauri hizi mbili ambazo ziko kwenye wilaya yako. Tunakushukuru sana. Tunaamini hata kama tutakuwa tuko nje ya mfumo, lakini ni Watanzania kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaendelea kuijenga nchi yetu kwa sababu nchi mama Tanzania. Niwashukuru wananchi wa kata Makambini ambao walinichagua wakaniamini kuwa diwani, lakini pia niwashukuru waheshimiwa madiwani hawa. Kuna watu wenye akili nyingi sana kunizidi mimi hapa, lakini waliniamini kwamba nitangulie kwa maana ya kuwaongoza kwenye baraza hili la halmashauri ya mji wa Tunduma. Nawashukuru sana. Lakini pia nikishukuru chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho kimsingi tulikuwa wengi kwenye kinyang'anyiro kwa maana ya kutia nia, lakini mwisho wa siku nikapata kura ambazo zilitosha na nikaenda kuomba kwa wananchi wakanichagua. Kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unifikishie salamu hizi kwamba nawashukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisiwe na mnyimi wa fadhila, nimpongeze mkurugenzi wangu na timu nzima kwa namna ambavyo wameendelea kusimamia taratibu na kanuni za halmashauri kuhakikisha kwamba hatutoki nje, tunakwenda.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.